Haleluya. Mpige Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pastor Uwezo, neno ni zuri sana. Wangapi wamepokea neema ya kumaliza jioni ya leo? Wangapi wamepokea neema ya kufika mwisho jioni ya leo? Basi mpigie Bwana Yesu makofi. Nimekuambia hapo mwanzo kabisa kwamba ibada za katikati ni ibada ambazo Roho Mtakatifu anajionyesha kabisa. Ni ibada kuu sana za Mungu. Ni ibada ambazo watu huja kwa uchache, lakini ndipo Mungu anajitwalia utukufu mahali hapo. Haleluya. Basi tupo live kabisa, mnatufuatilia katika akaunti ya YouTube, Facebook. Hapa ni kanisani Feel Free Church, kanisa linaloongozwa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji. Tupo kabisa jirani na ubalozi wa Ufaransa au jirani na viwanja vya Leaders. Karibu sana mahali hapa. Lipo neno la Mungu lisilogoshiwa na tunamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Tunamwona Mungu. Haleluya. Basi ni wakati mzuri sana wa matoleo. Tumebarikiwa kwa neno la Mungu. Mahali hapa tutakuwa na matoleo ya aina mbili. Matoleo ya kwanza tutakuwa na sadaka ya kawaida, na baada ya hapo tutakuwa na sadaka ya mnenaji. Tunajiunganisha na neno la Mungu tuweze kupokea neema ya kufika mwisho. Na nataka pia niongee matoleo mengine tulionayo siku ya Jumapili. Tuna matoleo ya aina kama tena tatu siku ya Jumapili. Jumapili tuna matoleo ya sadaka ya maendeleo mahali hapa. Sadaka hii ni sadaka ambayo wewe unaachilia maendeleo yako binafsi, lakini pia Mungu anabariki maendeleo kwa ajili ya kanisa lake. Na pia una sadaka kwa ajili ya zaka, fungu la 10 mahali hapa. Hii ni sehemu ya 10 ya mapato yako ya kikazi. Lakini pia na sadaka ya shukrani ambayo utafika utaweka katika bahasha na mama askofu, baba askofu ataiombea bahasha hiyo. Basi karibuni sana kwa ajili ya sadaka kawaida. Karibuni praise.